Kama Yesu ni Mungu, nani alimfufua? Sababu Mungu hawezi kufa. Na tukisema kwamba Yesu ni Mungu, tunamaanisha Mungu alikufa? Hiyo ni swali ambayo inatoka sana kwa Waislamu, pia na kwa watu wengine, madini zingine. Na basi hata katika Ukristo kuna wale ambao wanaamini kwamba Mungu ni mmoja na huyo Mungu ndiye Yesu. Pia kuna wengine ambao wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, lakini wako pia watatu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa leo tutazungumza kidogo kuhusu uungu wa Yesu. Sababu tukisoma katika maandiko, ukienda katika Kumbukumbu la Torati sura yake ya 6 mstari wake wa 4, tunaona wazi kwamba Bwana Mungu amesema, basi sikilizeni enyi Waisraeli, Mwenyezi Mungu Mungu wenu ni Mwenyezi Mungu mmoja. Hiyo ndiyo inaleta swali. Watu wa teolojia wanaanza kusema pengine haijamaanisha hivyo, sababu hiyo neno Elohim haijamaanisha tu Mungu mmoja, inamaanisha kuna Mungu wengi ama malaika. Sasa inaleta mchanganyiko. Mambo ya Biblia ni mambo magumu sana kuyaelewa. Lakini tukiendelea tu hapo katika kitabu ya Torati, tunasoma kitabu ya Isaya sura yake ya 45 mstari wa 5 mpaka 6, inasema, huyu ni Mungu ambaye akiongea, mimi ni Mwenyezi Mungu wala hakuna mwingine, hakuna Mungu mwingine ila mimi. Ninakuimarisha ingawa wewe hunijui, ili watu wote toka mashariki hadi magharibi wajue kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mimi ni Mwenyezi Mungu na hakuna mwingine. Huyo ni Mungu ambaye anaongea kuhusu yeye mwenyewe. Sasa opinion yangu, opinion yako, opinion ya wateolojia haiwezi katusaidia. Ni wakati hapo Bwana Mungu yeye mwenyewe ametuambia mimi ni Mungu mmoja, na sisi tunasema amina. Sasa ili swali lingali, kama Yesu ni Mungu, basi ni nani aliyemfufua Yesu? Sababu Waislamu sana sana ndio wanatumia hili swali. Na mimi sasa naomba leo tutafakari pamoja juu ya swali hilo. Kama Yesu ni Mungu, ni nani amemfufua? Na kwa kweli unaposoma maandiko, tukisoma baadhi ya maandiko tunaona wazi kwamba Mungu ndiye aliyemfufua Yesu. Na hapo ndipo kunaleta mchanganyiko. Kama Yesu ni Mungu, inawezekanaje Mungu amfufue Mungu? Hili ni swali nzuri na tutaliangalia kwa utulivu kupitia maandiko, tuelewe yale ambayo Mungu anafunua kwa ajili yake. Tufungue kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 32. Inasema, huyo Yesu Mungu alimfufua Na sisi sote tu mashahidi wa jambo hilo. Amen. Hapa ni wazi kabisa. Kuna Mungu upande mmoja na Yesu upande mwingine. Na maandiko yanasema wazi Mungu alimfufua Yesu. Tusome pia kitabu Matendo ya Mitume sura yake ya 10 mstari wa 40. Inasema Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia aonekane. Tunaona pia Mungu amemfufua Yesu. Na si fungu hili tu peke yake linalosema hivyo. Ukiangalia Wagalatia mstari wa kwanza sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 24 na sehemu nyingi. Na hilo ndilo linaleta swali, ni nani sasa alimfufua Yesu ikiwa Yesu ni Mungu? Sasa sisi ambao tunaamini kwamba Yesu ni Mungu, tukisoma maandiko haya hatuna uchanganyiko fulani. Tunaelewa vizuri, sababu ni kweli unaposoma kwa haraka tunaweza kufikiria kana kwamba ni watu wawili tofauti, Yesu amekufa na Mungu akamfufua. Lakini naomba munisikilize vizuri. Mimi naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, na pasipo yeye hakuna Mungu mwingine. Sasa tutafahamu vipi haya yote bila kujipinga? Tutafahamu vipi kwamba huyo Yesu tena ndiye Mungu bila kujipinga? Na nimetambua mara nyingi tatizo sio maandiko. Hapana. Tatizo ni ufahamu wetu. Ufahamu wetu kwa yale ambayo tunasikia. Mara nyingi huwa tunasoma maandiko alafu tunaweka mawazo ambayo tulisikia wengine wakisema, alafu hatuoni tena yale ambayo yanaandikwa, tunatazama tukitumia lenses za watu wengine. Sasa nataka niwapatie sura ingine ambayo itaonyesha kwamba Yesu mwenyewe, Yesu peke yake anayosema, nitainua mimi huu mwili mwenyewe. Tufungue katika kitabu ya Yohana sura yake ya 2 mstari wa 19. Naomba munisikilize kwa makini. Yesu akawajibu, livunjeni hili hekalu, nami nitalijenga tena kwa siku 3. Sawa. Hapa panaingia sasa tatizo, kwa sababu hapa sio mtu mwingine anayemfufua Yesu, bali ni Yesu mwenyewe anasema nitalijenga. Hajasema Mungu atalijenga, hapana, amesema nitalijenga. Hii sasa ni changamoto. Na ukisoma katika mstari wake wa 21 inasema, lakini alikuwa akiliongelea hekalu la mwili wake. Sababu Wafarisayo waliposikia wakati Yesu alisema hivyo, walisema, hey, unajua imetuchukua muda mrefu kujenga hii hekalu, alafu wewe unasema utalijenga kwa siku 3. Waliwaza akiongelea hiyo hekalu ambao walikuwa wanasalia, kumbe alikuwa anaongelea mwili wake. Tena hajasema Baba yangu ataliinua. Hapana. Amesema nitainua mimi mwenyewe. Sasa hapa ndipo tunakuta picha mbili. Katika Matendo ya Mitume, Mungu anamfufua Yesu. Lakini katika kitabu ya Yohana sura yake ya pili, Yesu anajifufua mwenyewe. Sasa tutapatanishaje haya maneno mawili? Na hapo ndipo ufunuo unapatikana. Kuna tofauti kati ya Yesu Kristo Mungu na Yesu Kristo mwanadamu. Naomba mnisikilize vizuri. Ni lazima tuelewe nani anayezungumza na ni juu ya nini anazungumza. Anayezungumza ni Yesu Kristo Roho Mungu, na anachozungumzia ni Yesu Kristo mwanadamu, yaani hekalu kama vile mwili wake. Na hapo ndipo siri inapatikana. Sisi tunaposema Yesu ni Mungu, hatumaanishi mwili wake wa kimwili, tunamaanisha Roho wa milele aliyekuwa ndani yake ndiye Mungu. Sababu tukisema Yesu ni Mungu, huo mwili wake ndiyo Mungu, tutasema Maria alizaa Mungu, na hapo tutakuwa tumejichanganya. Lakini sisi tunasema Mungu alivaa mwili. Sasa huyo mwili ndiyo Maria amezaa. Sababu huyo Mungu sasa wote hakuna mtu anaweza akamuona na akaishi. Lakini sababu alitaka kuonekana kwa wanadamu, akavaa mwili wa kufanana wa mwanadamu ili akae pamoja na sisi. Sasa ilikuwa ni Mungu mzima ambaye ameshuka hapa chini, amevaa mwili. Ndani ya huyo mwili wa Yesu hakukukuwa mtu mwingine, lakini ilikuwa ni Mungu Mwenyezi. Ndiyo kwa maana tukisoma katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 5 inasema, kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mtu Kristo Yesu. Tunaelewa? Kwa nini asema mtu Kristo Yesu? Kwa sababu Yesu Kristo mwanadamu ni mwili, ni hekalu. Lakini Mungu ndiye Roho aliyekuwa ndani yake. Na Yohana sura yake ya 4 mstari wa 24 inatukumbusha vizuri ikisema, Mungu ni Roho, nao wamwabuduo imetupasha kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Yesu aliposema nitainua, ni Mungu Roho aliyekuwa akizungumza kupitia mwili wa Yesu Kristo mwanadamu. Na wakati huo mwili wa Yesu ulikuwa umekufa, Roho wa Mungu si kwamba alikuwa amefreeze, hapana. Huyo Roho wa Mungu ambaye alikuwa amekaa ndani ya Mungu ni kama vile alikuwa amejitosha kidogo, sababu Biblia inatuambia even God, Jesus, empty himself from his deity and he humbled himself to become a servant. He empty himself. Hiyo ku empty himself ni kama anatoa uungu wake ili awe mtumishi. Na hapo ndipo uungu wake wa huyo mwili ulikuwa umeondoka kidogo, ili huo mwili sasa uzivae dhambi zote za dunia. Na wakati huo mwili ulivaa dhambi za dunia, huo mwili ulikuwa sasa ni huyo mwana kondoo anayezichukua dhambi za dunia, na huyo mwana kondoo sasa ilibidi achinjwe ili ya kulipa deni ya wanadamu wote. Na hiyo wakati alikuwa sasa mwana kondoo, alikuwa sasa ni 100% human body, Yesu mwanadamu 100%. Na hapo ndipo alianza kusikia woga, akaanza kuomba, akasema, Bwana unipitishie kikombe hiki, sababu amepata hiyo uzito wa kifo ambayo atayapitia kwa sababu yako, kwa sababu yangu. Atawekwa uchi msalabani mbele ya mama yake, mbele ya wajirani, mbele ya watu wote, mbele ya dunia wote. Atawekwa uchi mpaka na jua imefunga macho, haikutaka kuona uchi wa muumbaji wake. Jua ikazima sababu haikutaka kuona uchi wa muumbaji wake. Sasa tunaposema Yesu ni Mungu, tunamaanisha ule roho aliyekuwa ndani ya mwili ndiye Mungu Baba. Na huo mwili ilikuwa ni mwili ambao ameuvaa ili akuja kuongea na kuzungumza pia na kuchukua dhambi zetu mimi na wewe. Sasa wakati tunasema Yesu, wakati Yesu alikufa, si Mungu aliyekufa, hapana. Ni hekalu, yaani mwili wa kibinadamu uliokufa. Ndio kwa maana Biblia amesema vunjeni hekalu hii. Haijasema vunjeni Mungu, hapana. Na wakati wa siku tatu hizo, huyo Roho wa Kristo hakufungwa. Alikuwa bado akitenda kazi. Kama vile alihubiri siku tatu hapa duniani na amefanya siku tatu. Amehubiri miaka 3 hapa duniani, amefanya siku 3 akihubiri huko kuzimuni. Tusome kitabu ya Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 19. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake uliuawa, lakini akahuishwa katika Roho, ambayo ndani yake alienda akawahubiri roho waliokuwa kifungoni. Wakati mwili wake ulikuwa umetulia kaburini, Roho wa Kristo alishuka chini katika sehemu ya chini, katika sehemu ya chini ya dunia, na akaenda kufungua wafu, akaenda kuwahubiria kwa ajili ya ushindi wa Mungu. Ndiyo kwa maana tunasema kwamba Yesu ndiye Mungu. Wakolosai sura yake ya 2 mstari wa 9 inasema, kwa kuwa ndani yake unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa mwili. Hapana nusu. Utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani ya Yesu Kristo. Sio sehemu, sio kipande, bali ni utimilifu wote. Kwa maneno mengine, Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya mwili huo wa kibinadamu. Na ukiangalia katika kitabu ya Agano la Kale, manabii wote Walikuwa wameelewa na wametabiri kuhusu jambo hili. Sio kitu kipya ambao kimetokea. Tukiangalia manabii, tunasoma katika kitabu ya Malaki sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza, inasema, tazama namtuma mjumbe wangu, naye ataandaa njia mbele yangu, na ghafla Bwana mnayemtafuta ataingia hekaluni mwake. Ni Mungu anayesema hapa, na yule mjumbe ambaye anayeongelea ni Yohana Mbatizaji. Sasa ule ambaye ni Bwana anayesema hapa ni Yesu Kristo, kwa sababu anaposema ataingia hekaluni mwake, anazungumzia wakati ambapo Mungu atachukua mwili wa kibinadamu. Na anaposema vunjeni hekalu hili, anazungumzia wakati ambapo mwili huo utaangamizwa. Na ninapenda tufahamu jambo hili. Wakati tunasoma hapa, inasema Bwana mwenyewe atakuja na atakaa ndani ya hekalu lake. Na ni Bwana sasa ndiye anatupatia ufunuo wa hekalu hilo. Ndio kwa maana Yesu aliposema katika Yohana 2:19, vunjeni hekalu hili nami katika siku tatu nitaliinua. Maandiko yanalingana tangu mwanzo mpaka mwisho. Shida ni kuelewa kwetu. Na kwa nini sasa sisi tunaendelea kubelieve kama huyo Yesu ndiye huyo Mungu? Sababu toka hapo zamani kulikuwa unabii fulani. Tukisoma katika kitabu ya Isaya, hiyo sura yake ya 40 mstari wa 3, nasema, sauti ya mtu yalia, itengenezeni njia ya nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Naelewa? Nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Na tunapotizama maandiko tunaona Yohana Mbatizaji alikuja kuandaa njia ya Bwana, na aliyekuja baada yake alikuwa ni Yesu. Hiyo sasa inathibitisha kwamba Yesu ndiye Bwana aliyekuja ndani ya hekalu lake la kimwili. Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza nasema, yeye ndiye aliyekuja katika mwili, akatoa maisha yake na akaufufua mwili wake. Huyu ni Mungu ambaye alikuwa ametuambia kwamba atakuja kuishi na wanadamu. Katika kitabu ya Isaya sura yake ya 35 mstari wa 4 mpaka 6, tusome tusikie unabii. Waambieni waliokufa mioyo, jipeni moyo, msiogope. Tazameni Mungu wenu atakuja kulipiza kisasi, atakuja kuadhibu maadui zenu. Atakuja yeye mwenyewe kuwaokoeni. Hapo vipofu wataona tena na viziwi watasikia tena, walemavu watarukaruka kama paa, na bubu wataimba kwa furaha. Maji yatabubujika nyikanina, vijito vya maji jangwani. Sasa hapa tunaona ni Mungu ambaye alikuwa amewaambia watu wakati, sababu inasema atakuja yeye mwenyewe. Tunasema ni Mungu wenu atakuja yeye mwenyewe. Na sasa amewaambia wakati mimi nitakuja, mkiona matendo haya Vipofu wanaona tena, viziwi wanasikia, walemavu wanarukaruka kama paa. Hapo mjue kama ni mimi Mungu nimekuja. Sasa wakati Yohana Mbatizaji alikuwa amefungwa, na ni huyo huyo Yohana ndiye amemubatiza na amesikia sauti ikisema huyu ndiye mwana wangu. Amesikia na ameona Roho Mtakatifu akimshukia. Wakati Yohana alikuwa amefungwa, ameuliza swali. Tukisoma katika Mathayo sura yake ya 11 mstari wa 2 mpaka 6. Tusome tusikie. Yohana Mbatizaji akiwa gerezani alipata habari juu ya matendo ya Kristo. Basi Yohana akawatuma wanafunzi wake wamuulize, je, wewe ni yule anayekuja au tumngoje mwingine? Naelewa kwa nini Yohana aliuliza hili swali, sababu katika Isaya sura ya 35 mstari wa 4 mpaka 6 walikuwa na hiyo unabii kwamba Mungu atakuja mwenyewe. Na ndio kwa maana Yohana ametuma wafuasi wake waende kumuuliza Yesu. Alafu tusikie jibu la Yesu. Yesu akawajibu, nendeni mkamwambie Yohana mambo mnayoyasikia na kuyaona. Akarudilia sasa yale ambayo yameandikwa katika kitabu ya Isaya sura yake ya 35 mstari wa 4 mpaka 6. Vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na maskini wanahubiriwa habari njema. Anasema heri mtu yule ambaye hana mashaka nami. Sasa wewe ambaye haujaamini kwamba ni Mungu ambaye amekuja, wewe una mashaka ndani ya moyo wako. Hii ni neema ambayo umepewa upate watu ambao watakutafsiria neno la Mungu kama inavyoandikwa. Huyu ni Mungu ambaye sisi tunamwabudu, ambaye ni Yesu. Ndio kwa maana Malaki anasema, tazama namtuma mjumbe wangu, naye ataandaa njia mbele yangu, na ghafla Bwana mnayemtafuta ataingia hekaluni mwake. Ni Mungu anayesema amekuja kuingia hekaluni mwake. Na tumesoma katika hiyo kitabu ya Yohana, amesema mlibomoe hekalu hilo, mimi nitalijenga. Sasa hekalu ni huyo mwili wake, lakini Bwana ni yule aliyekuwa ndani mwake. Hiyo ndio sisi tunaamini, na ninakukaribisha pia na wewe usikubali mafundisho yengine. Hakuna Mungu wa tatu, Mungu ni mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mubarikiwe nyote. Sisi tunaitwa kikundi ya Sauti ya Mapinduzi na tunafundisha neno la Mungu kama ipashavyo. Mbarikiwe nyote. Msisahau kucomment, muwe muna like hizi video ili ziendee watu wengine. Mbarikiwe.